Bwana. Moyo wangu sifu Bwana na vyote ndani yangu, ibariki jina lake kwa kuwa wewe mwema. Moyo wangu msifu Bwana na vyote ndani yangu, ibariki jina lake kwa kuwa wewe mwema. Yesu yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zote. Yesu yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zote. Yesu yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Yesu yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Yesu yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Yes, muulize jirani yako, uko tayari kuharibika sasa? Mwambie imefika masaa ya kuharibika. Amen. Imefika ni masaa ya kumsifu Bwana. Shika jirani yako mkono usonge naye mbele. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Haya, inua mikono nione. Nataka uinulie mikono wako juu namna hii.
Nataka nisambaze
Haleluya. Inua Yesu, inua. Inua Bwana, inua. Nataka biti ya spidi, sitaki biti ya polepole. Peleka biti ya spidi spidi kidogo. Haleluya. Inua Bwana, inua. Inua Bwana, inua. Inua Bwana, inua. Inua Bwana, inua. Wapi shangwe na vigelegele? Ah! Cheza,
Tuache tabia mbaya. Kuna tabia mbaya inaendelea hapa. Haleluya. Kuna mtu alianguka wakati injili ilikuwa inaendelea. Haleluya. Na wewe usione umekaa chini eti hauwezi anguka. Haleluya. Bwana asifiwe. Usikubali kuroga injili, hata ukiroga hautafaulu. Haleluya. Tuko na Mungu ambaye hata ukimroga haingii. Haleluya. Ndio maana tuko na ujasiri tukiwa tumesimama mahali hapa. Haleluya. Ukiambiwa cheza cheza. Haleluya. Kuna wengine wana mguu mmoja saa hii, hata ukimwambia cheza hawezi cheza, maana hana balance. Haleluya. Lakini wewe uko na balance na bado umejikalisha tu. Umetafuta balance nyingine tena. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nimeonja pendo lako, nimejua umwema, nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu Basi njoo ukamsifu Bwana.
wewe.
Njoo tu ukamsifu Bwana. Kila mama simameni, tumsifu Baba. Nitakusifu, nimeonja pendo lako, nimejua umwema, nitawainua. Oh, nimeonja pendo la Baba, nimejua ni mwema, nitawainua wote. Oh, kila baba tumsifu Bwana, nitawainua wote. Oh, kila baba simame, oh, tumsifu Baba. Oh, nimeonja pendo lako, nimejua ni mwema. Haya, sasa sifu tu Bwana, pole pole tu. Sifu tu Bwana pole pole tu. Kama umeonja pendo la Bwana, pengine alikuponya, sifu tu Bwana. Pengine amekuonekania katika hali yako, sifu tu Bwana. Nitakushukuru, nitawainua wote. Oh, nimeonja pendo lako, nimejua yu mwema. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu. Nimeonja pendo lako, nimejua u mwema. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Sasa chukua mtu mmoja ukamwinua asifu Bwana mahali hapa. Kama umeonja pendo la Bwana, chukua tu mtu mmoja ukamlete mahali hapa. Nitakushukuru, nitawainua wote. Hao wamekosa watu wa kuwainua. Haleluya! Kama muko mahali hapa, hao wamekosa watu wa kuwainua jamani. Haleluya! Hao wa huku wamekosa watu wa kuwainua jamani, watu wenye wako hapa. Kama umeonja pendo la Bwana, wenda ukainue wengine pale.
Enuaneni bana.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema jioni ya leo. Haleluya. Haleluya. Nataka tu tukamsifu Bwana katika wimbo moja, alafu tunaenda kukaribisha kiongozi wa ibada. Haleluya. Haleluya. Wanadamu wote wameshindwa, wewe Yesu unaweza. Dunia nzima imeshindwa, wewe Yesu unaweza. Wanadamu wote wameshindwa, wewe Yesu unaweza. Dunia nzima imeshindwa, kweli Baba anaweza. Wanadamu wote wameshindwa, wewe Yesu, wewe Yesu unaweza. Dunia nzima
Imeshindwa,
Kutembea na Yesu mama, mimi napenda. Kutembea, kutembea, kutembea. Ah, kutembea na Yesu mama, yo, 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 yo. Kutembea na Yesu, mimi napenda baba. Kutembea na Yesu, wewe, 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 wewe. Kutembea na Yesu, mimi napenda baba. Basi pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya tatu na kila jambo lazima kiwe na kilele. Bwana Yesu asifiwe. Na kilele ya kila jambo basi ndio uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikuja kwa sababu tulisoma katika neno la Bwana katika kitabu cha Luka 1:37 inayosema ya kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuja kuwatangazia ya kwamba kwa Mungu mambo yote. Twende chini. Twende chini kwa ajili ya jamani. Angalia jirani, mwambie Yesu ni mtamu jamani. Yesu tutamchezea. Yesu tutamrukia. Haleluya. Angalia jirani, amepatia high five. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Moja, mbili, tatu, twende. Yeah. Ruka, ruka, ruka kwa sababu ya Yesu. Anaenda mkono namna hii. Timelelo twenda kulumba lusema na betu. Timelelo twenda kutumisha washa washama. Sabi mwembe zenu wabeba mfano na betu. Timelelo twenda Yesu wewe misumba. Ya kile kile. Kile kile. Zunguka, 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 zunguka. Afayo, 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 afayo. Tunakupenda, tunakuinua, tunakupenda, tunakuinua. Afayo, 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 Baba, afayo, afayo, Baba. Tunakupenda, tunakuinua, tunakupenda, tunakuinua.
Bwana. Macho yangu yamepofu na machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani. Kwa kuwa walionitukana sio adui zangu, bali ni rafiki zangu tuliyekuwa nao pamoja. Tulicheka, tuliishi, tulitembea, tulitembea. Kumbe mwenzangu alikusudia kuniangamiza. Yesu, Yesu, Baba, Yesu, unibebe Yesu. Kumbe adui wako wa kwanza ni yule wa nyumbani kwako. Baba yoyo, oh Yesu Baba, Yesu, chukue unibebe miguuni mwako. Twende chini, twende chini tu. Kama hutabebwa leo, majirani watakubeba, na majirani wakikubeba, na kuambia kusutwa ndiyo kazi. Afadhali utegemee Bwana. Wengine wakinibeba nitaangukia pabaya, Yesu nibebe. Majirani wakinibeba nitaangukia kuzimu, Yesu nibebe. Yesu nibebe, Baba nibebe, nichukue unibebe, nichukue mbinguni salama. Yesu, Yesu, Yesu. Nifike mbinguni nimwone Eliya, nifike mbinguni nimwone Yakobo, niwaone wenzangu walionitangulia. Niko neema mbinguni tunao uzima. Baba nibebe, Yesu nibebe, nichukue unibebe, nichukue mbinguni. Yesu, Baba, Yahweh. Angalia jirani yako, mwambie jirani, jirani, usiache waganga wakubebe, usiache wanadamu wakubebe, wanakudanganya. Njoo hapa uchezee Yesu na Yesu atakutendea. Inua mikono yako juu. Halo mbinguni, halo mbinguni, halo mbinguni. Nataka kubebwa, nataka kubebwa, nataka kubebwa. Piga shangwe na vigelegele. Baba na lola, Baba. Inua tu mkono wako ninapokaribisha Pastor Gwa kutenda sahihi.
Ndio.
Wale ambao wametafuta Bwana kwa muda mrefu, leo hii unaenda kupata.
Yes. Yes.
Mungu akulete kuje polepole na Mungu akupake mafuta.
Ndio.
Hebu nipigie makofi mazuri anapokuja, shangilia Bwana. Piga tu shangwe na vigelegele. Sijasikia shangwe ya Yesu Kristo. Kunayo shangwe na vigelegele ya ushindi. Haleluya.
Amen.
Pastor, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Yes.
Mungu akubariki sana. Tunakupenda tu mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ninajua Bwana amekupaka na Mungu anaenda kutenda sawa sawa mapenzi yake.
Yes. Yes. Ndio.
Mungu akubariki tena mtumishi wa Mungu.
Yes.
Karibu pastor wetu, tunakupenda. Mungu akubariki mtumishi.
Ndio.
Karibu sana.
Yes.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hewani hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia jirani yako kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijafanya chochote, wacha ni wapatie watumishi wa Mungu ambayo wamekuja mahali hapa.
Yes.
Tuko na wageni kutoka mbali, tuko na wageni kutoka sehemu za Nyali, Wamekimbia wamekuja mpaka huku kwa ajili ya hii mkutano.
Ndio. Yes.
Watu wametoka sehemu za Mtongwe, wengine wametoka sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nipate mic moja niwapatie watumishi wa Mungu watusalimie wakiwa pale, ili waseme majina zao, ili tuende kwa neno la Bwana. Usitoke mahali umekuwa, kwa sababu Bwana anaenda kukomboa maisha yako. Unapokubali, unapokuwa kuna tatizo uko nayo kwa maisha yako, unapokubali Yesu siku ya leo, maisha yako inaenda kubadilika. Sasa chukua tu hatua ya imani, na ukichukua hatua ya imani, najua utakombolewa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mic moja pale kwa wale. Amen. Wacha nimpatie mtu mtumishi wa Mungu, karibu rafiki yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina ni Karela Sokoth, ni mtumishi wa Mungu, sehemu za Mwananzia na kuishi ni hapa hapa. Mbarikiwe.
God is good and all the time. My name is Andrew Washington, pastor, Oasis of Comfort Ministry. Niko pale vijiweni, inapendeza na nashukuru sana kukaa pamoja na nyinyi. Na kile kitu ningependa tu kusema kwa moyo wangu ni kuwa isikuwe tu tumekuja tu mahali hapa tukukaa tu kucheza. Nimeona vijana wakicheza mahali pale, nikiwaangalia naona wakicheza kwa moyo, lakini wacha chochote utakachofanya moso kwa uwanja kama huu, ifanye jina lako liandikwe mbinguni. Amen. Tusikuje tu tufanye tu maneno zetu alafu kesho jina letu likose mbinguni. God bless you.
Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Kwa majina naitwa Dalmas Oumagor. Mimi nimeokoka, ni mkawaji hapa Soweto, nashiriki kanisa New Life hapa chini Soweto hapa. Mungu awabariki.
Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri.
Yes. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Waamini, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa niko nyumbani, hapa ni nyumbani, lakini kanisa ninahudumu na Pastor Titus Were, mwingine wewe mnamjua. Niko hapa kwa ajili yake kumwakilisha kama mojawapo ya Breakthrough Sanctuary. Tunapatikana kule juu sehemu za Timbuani kule juu. Himizo langu kwa nyinyi watumishi wenzangu na mlioko hapa, ujumbe amesema niwape himizo. Himizo ni kuwa tusije kutafuta miujiza wala tusije kutafuta maji na unabii, bali kuja kwa imani, na imani itakuponya, ambapo Yesu Kristo mwenyewe ndiye atakayekuponya. Na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi Yesu tena. Kwa majina naitwa Moses Odago. Mimi ni mkaazi wa hapa wa Soweto. Another thing, vile tumekuja hapa with a purpose. Hatukuja hapa bure, maanake wengi wetu huwa Sunday mtu anaweza kutoka kanisani alafu anafanya shughuli zingine za kwake juu kesho pia ni siku ya kazi. But when you leave, chochote ulikuwa unataka ufanye, umekuja kusikia neno la Mungu hapa, hukuja bure. So ni kitu naomba tu usirudi vile ulikuja, ulitoka kwako. I think you came here with a purpose. Asanteni sana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu ni Patrick Wafula Marisia. Ni askofu wa Ecclesia na Steadfast Christian Mission Churches. Tuko pale Mtongwe na tunafanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Elias. Ni mmoja wetu tunafanya kazi naye na hao watumishi wa Mungu ambao tuko mahali hapa. Mimi mwenyewe naishi kule sehemu za Kongowea, Ratina, lakini kanisa tuko hapa Mtongwe. Na si kutembea peke yangu, kuna washiriki wa Steadfast. Mwinuke tu msalimie kanisa.
Wamekuja kusimama na mwenzao. Wako wapi Steadfast? Amen, amen. Wamekuja kusimama na mchungaji mtumishi wa Mungu. Bwana wa Mungu awabariki, awalinde. Safari ni ndefu, lakini Bwana atakuwa pamoja nanyi na mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Sakayo Echakan, niko chini ya Pastor Mwanyiro, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko mlango wa 9 mstari wa 23 nasema kwamba Yesu akawaambia, yote yanawezekana kwa Mungu kwa yeye aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba kwako wewe ambao umekuja mahali hapa siku ya leo, juu ya kwamba yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke mahali hapa bila kumpokea Kristo. Naamini ya kwamba Mungu atazidi kutia nguvu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Irene Mwanyiro. Tuko pale vijiweni na huduma ambayo sitaisema jina kwa sababu kwa sasa jina sio muhimu. Muhimu ni kwamba tuko hapa ni kwa ajili ya kujenga ufalme. Amen. Niko tu na ujumbe mmoja juu ya watu wa Soweto. Wewe ambaye uko ndani ya nyumba, uko mahali pale unapika, uko mahali pale barazani umeketi. Kuna kipofu mmoja alikuwa akikaa langoni, na siku moja akasikia Yesu anapita mahali pale, na akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, ni rehemu. Lakini kulikuwa na sauti nyingi ambazo zilikuwa zinamnyamazisha. Nataka kukwambia wewe ambaye uko mahali pale, wacha kusikia hizo sauti. Hatuko hapa ni kwa ajili ya dhehebu. Huenda ikawa dhehebu lako lisikusaidie, lakini unaposongea mahali hapa, kwa sababu Kristo yuko mahali hapa, huenda ukaweza kukombolewa na ukapokea uponyaji. Mungu amani awabariki na awatende mema.
Bwana asifiwe. Ni Pastor Richard Farumini. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii siku ya leo. Nimekuja na Deacon, sasa namtafuta Simoni. Deacon uko wapi? Karibu tafadhali, karibu. Asante. Karibu Deacon, jitambulishe. Deacon mahali pale uliko, asante. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Si tulikuwa hapa tangu jana. Bwana wabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe nyote. Kwa majina naitwa Deacon Donald Sandui. Nashiriki pale Vijiweni, kanisa ya Akabe Mission Church. Niko chini ya Pastor Richard. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Praise the living God. Kwa majina ni Dennis Oluoch Onuonga, mchungaji chini ya Pastor Elias Otieno. Bwana apate kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina ni Lawrence Otieno, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tunatumika kwa ajili ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo, na leo tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Kwa hivyo nyote mjisikie nyumbani. Kwa sasa tuko hapa Tabernacle. Mungu awabariki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I said hallelujah.
Amen.
Basi nimeokoka, nampenda Bwana. Kwa jina naitwa Evangelist Ven Mwamure. Naenda Jesus Celebration Center, ile inaitwa Midtown, hapo karibu na Casablanca, lakini nakaa vijiweni. Nimependa vile mmetukaribisha na tuko kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
Amen. Hallelujah.
Biblia inasema ukitii na kukubali, hakika utakula mema ya nchi.
Yes.
Kwa hivyo kama utatii na kukubali, hakika utakula mema ya nchi, na kama utakataa, Biblia inasema utaangamia.
Amina.
Kwa hivyo utachagua kama utakula mema ya nchi ama utaamua kuangamia. Mimi namshukuru Bwana maana ninajua nitakula mema ya nchi.
Amen.
Nasema nitakula mema ya nchi. Nataka tule mema ya nchi Bwana. Watoto wetu wawe wazuri, wamama wetu wawe wazuri, jamii zetu ziwe nzuri.
Amina. Amina. Amina.
Sitaongea sana, kwa hayo machache. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimepita, wacha nikaribishe mchungaji Pastor Eric ainue tu mikono yake hivi. Amen. Eric Osanga na Mrs. yake pia ako pale, asimame juu ainue mikono yake hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sitaenda sana, nitakaribisha mke wangu, yeye pia mahali aliko ainue mikono yake hivi, hakuje na hapa watu wamuone. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mama mchungaji ambaye amenilinda. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nimepita hapo na nataka kuenda kwa neno la Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muda imeenda, sisi tulisema kuwa sio watu wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tumuhubiri Injili wakati kila moja anaona, na kama Mungu anamfungua mtu afungue kama kila moja anaona. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mtumishi wa Mungu akifuta uwanja ili kila moja ashike mahali ambaye inapofika wakati wa kuomba Mungu aende akaombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesikia roho ya Bwana ikinena kwamba siku ya leo kuna mama moja ama kijana anaenda kubadilishwa maisha yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya kwanza nilipokuwa katika hii mkutano, nilisikia Bwana akinena nasi juu ya jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Bwana alikuwa ananena, ilikuwa ni jambo ambaye inaweza kufanya mtu mmoja anaposikia sauti ya Bwana akafanye vile Bwana anahitaji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa hata jana Bwana alinena nasi. Haleluya.
Amen.
Kupitia mjakazi wake, kama mtu ameacha dhambi, maisha yake itakuja itabadilika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na nimegundua kwamba dhambi ndio inafanya kila moja anahangaika, kwa sababu dhambi, nilisikia jana kuna dhambi ya mababu, nikasikia jana kuna dhambi ya mtu mwenyewe, nikasikia jana kuna dhambi ambaye baba yangu alifanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo nataka kumshtaki mtu mmoja tu kwa mama moja amekubali. Haleluya.
Amen.
Tunataka kumshtaki shetani peke yake, yeye ndiye adui yetu mahali hapa.
Yes.
Ukiwa hapo, hata kama mimi pia niko mahali hapa, mimi ni adui ya shetani, hata wewe pia kuwa adui ya shetani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndio imefanya tukachukua hatua, tukasema kwamba lazima tukamshtaki.
Yes.
Wacha niende kwa maandiko. Nilisema sitapoteza wakati. Msomaji, soma nami Zaburi 103. Halafu usome nami Wakolosai 2 mstari wa 14. Kuna ujumbe hapo Bwana amenipea kidogo, nataka kushare na wewe kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu, kwa ajili ya ndoa yako na familia yako, kwa ajili ya yule ambaye mwangamizi anaangamiza dunia. Bwana Yesu asifiwe. Alianza tangu mwanzo na bado hajaacha kazi yake, lakini bado anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuchoka ulale, lakini yeye hawezi akachoka akalale. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa unalala, hata ukiwa unafanya kazi, yeye pia anafanya kazi. Ndiposa tumekuja mahali hapa tukamstaki. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje msomaji? Mwana wa Bwana, soma nami
Zaburi 103 Mstari wa 3 inasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, ausibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai.
mstari wa 3. Inasema nini? Yes. Wachie hapo hapo. Wakolosai 2:14 ndugu. Anzia 13.
Wakolosai 2:13 inasema, Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote,
Yes. Yes. Yes.
akisha kuivuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Yes. Yes. Yes.
Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo.
Yes. Yes.
16.
16.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji.
Wachia hapo. Inamisha kichwa yako chini ili tuombe Mungu. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, asante Jehova Jire, wewe ni mwaminifu, wewe ndiye unastahili Jehova. Baba, shukisha neema kutoka juu mbinguni, uinuliwe, imidiwe Bwana, kwa sababu unatosha. Asante mfalme wa ajabu, ninaponena na watu wako Bwana, lete neema mfalme, ili Bwana watu wako wakasikie usikivu wako. Kwa jina lako Yesu Kristo Bwana nimeomba nikiamini, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwamba mtu atakombolewa.
Yes.
Na hakika mtu anaposikia maisha yake amefika mwisho, hatamkimbilia Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umeenda mahali, unaweza kuwa umetafuta matibabu, unaweza kuwa umeenda kutafuta mambo mengi, lakini hujawahi kufaulu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umeenda mpaka hata ukasema kwamba hii ni mali ya babu yangu, najua niliachiwa, lakini kuachiwa mali haijakusaidia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo tumekuja na mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia kama Daudi anasema jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiyo anakusamehe makosa yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiyo anakusamehe makosa yako yote, na baada ya kukusamehe anaponya hata magonjwa yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kunena na mama moja ambaye anahitaji maisha yake ibadilike, na nataka kunena na mama moja ama kijana moja anasema kwamba nimeteseka kwa mwaka mingi, lakini leo dhambi zangu nimesamewa.
Yes.
Yule anaweza kukusamehe dhambi zako ni Yesu peke yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama uende wapi, hiyo ni kazi bure. Hata kama ni nini umefanya, hata uwe na fedha, hautaweza
Yes.
kama sio Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wachawi na waganga wakuzungushe, hata ukienda kwa Odemba wakagosese muta kule bara, lakini hautapona. Lakini unapomuita Yesu utapona siku ya leo.
Yes.
Maisha yako itabadilika.
Yes.
Kumbe dhambi inafanya watu hawezi kuendelea.
Yes.
Kumbe dhambi inafanya watu hawezi wakanawiri.
Ndio.
Hata ulikuwa ni mama ambaye ako na afya mzuri, hata wewe ulikuwa ni kijana ambaye ako na afya mzuri, lakini dhambi ambaye unatenda hawezi kafanya upige hatua, hawezi kafanya ukaishi, hawezi kafanya wewe Bwana akatumikie wewe.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Wewe ulikuwa mwimbaji mzuri, lakini huwezi ukaimba kwa sababu ya dhambi.
Yes. Yes.
Wewe ulikuwa mchungaji mzuri, lakini wewe huwezi ukafanya kwa sababu ya dhambi.
Yes. Yes.
Dhambi haijalishi kwamba mimi ni mchungaji.
Yes.
Tena wachungaji ndio wanatumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wamama wale wanafanya huduma ndiye anatumia zaidi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu amekutembelea leo unapokubali. Yesu atakutembelea leo. Atakutembelea kama wewe utakubali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatuna dawa, sisi hatuna kitu ambaye tutakupea, lakini tutakwambia wokovu wa Yesu.
Yes.
Kama mtu ameokoka, maisha yake lazima akabadilike.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesikia Biblia ikisema kwamba anaponya hata magonjwa yote na ananisamehe.
Haleluya.
Amen.
Ananisamehe madhambi za wababu. Wengine walikula tunda, lakini leo hii wababu zetu walikula tunda, lakini leo hii sisi vijana ndio tunaumia.
Yes.
Kijana jijui kwamba wewe ni kijana, unajikuta umeingia kwa nyumba ya mama ambaye hawezi kwa sababu ya dhambi.
Yes. Yes.
Kijana jijui kwamba wewe ni kijana.
Hallelujah.
Anajionekana, badala aone hata wasichana wadogo, yeye anaona tu wa mama. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kuna Yesu anaweza kubadilisha maisha yako.
Yes.
Yesu anaweza kuokoa.
Yes.
Yesu anaweza kuinua.
Yes.
Kuna kitu ilikuja hapa kwetu inaitwa muguka.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusalimiane hewani hivi.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babu yako alikula miraa mpaka akakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana mdogo anakula mogoka, mama anakula mogoka, mzee anakula mogoka. Hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaona wanafanya vizuri, lakini ni dhambi iliyokuwa katika familia. Huyu mtu hawezi akaenda mbele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiria kwamba hakuna dhambi inayofanya. Na pia kuna dhambi ambayo inaishi na mtu.
Yes. Ndio.
Ukiona msichana akipita roho yako inadunda dunda, unasema kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja kwa sababu ya hiyo. Yesu alikuja ili ukakombolewe, ukaacha tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya mwili ndio inafanya watu wengi hawawezi kuokoka, kwa sababu wanasema mimi sijaokoka, sitaokoka kwa sababu bado nina tamaa ya mwili.
Yes. Yes. Hey.
Napomrudia Yesu, dhambi itakumaliza.
Hallelujah.
Kuna Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Kuna Yesu anaweza kuokoa maisha yako.
Yes.
Oh, hata kama watu wa kwenu walisema nini, itawezekana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakatae wakubali, Yesu atabadilisha maisha yako. Unapokiri Yesu ni Bwana, Yesu atakomboa ndoa yako. Unapokiri Yesu ni Bwana, familia yako itaendelea, hautarudi nyuma.
Yes. Yes.
Kuna wengine hata kazi anapopata mambo inaisha tu, kumbe ni dhambi ambayo babu yake alifanya.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kuna dhambi ambayo babu yangu alifanya inanisumbua kila wakati.
Ndio. Yes.
Ninapotembea siwezi nikatembea katika njia za Bwana kwa sababu ya dhambi za mababu zangu.
Yes. Ndio. Yes.
Imenizuia mambo mengi, imekuzuia mambo mengi, imeshika mpaka watoto wetu, imeshika mpaka wajukuu kwa sababu ya dhambi zetu.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ndiyo mbaya.
Yes.
Unapomrudia Bwana, Bwana atabadilisha maisha yako.
Yes.
Bwana atabadilisha maisha yako.
Yes.
Utapata kazi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapokea kazi mzuri.
Yes.
Watoto wamesoma lakini hawajapata kazi.
Ndio.
Wanapoenda kupata kazi mambo inabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya dhambi ya kwao.
Amen. Yes.
Kwa sababu babake hakupata kazi nzuri.
Yes.
Wewe utapataje kama sio Yesu? Utapataje?
Yes.
Hiyo damu ya ukoo inakufuata, utapataje?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kibarua kila siku.
Amen.
Wewe hata biashara unapofungua inaanguka kwa sababu ya dhambi ya kwenu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeleta Yesu ambaye anaweza kubadilisha.
Yes.
Nimeleta Yesu jioni kwa mama mmoja ambaye amekubali.
Yes.
Sitaogopa, nitaogopa jioni ya leo.
Yes.
Leo nitakutana na Yesu ili nipate matunda ya mema ya nchi, nikakue vizuri vile baba watu wetu wanavaa vizuri, hata nguo wako nayo moja.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi wakati mwingine laana za ukoo iliniweka, natembea na nguo moja kila usiku, tena ilikuwa ni nguo moja. Bwana Yesu asifiwe. Laana za kwetu ilinisumbua. Haleluya.
Amina.
Nilipoingia kwa Yesu maisha ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisemi kitu ambaye sijaingia, niko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasa ilishika mwanamke wangu wakati nilipomuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilipogundua nikafuatilia ukoo wangu, nikasema hii kitu sio ya bure.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikarudi nyumbani nikauliza, nikasema ilikuwaje kwa ukoo wangu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikaanza kufuatilia.
Yes.
Leo hii niko na watoto.
Yes.
Hallelujah.
Kwa sababu ya Yesu ambaye tunamwabudu.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya Yesu tunaoinua.
Yeah.
Kwa sababu Yesu ambaye tunasema ni asante.
Ndio.
Hata wewe kijana ukiwa pale, usiogope hata kama mambo ni ngumu.
Yes.
Jua kwamba Yesu atabadilisha maisha yako.
Amina.
Jua kwamba Yesu atakuokoa.
Yes.
Aliniokoa.
Yes.
Leo hii hata kazi amenipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa maskini ambaye hata siwezi nikaitwa kwa mkutano.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mkutano ya ukoo ikipigwa, wewe unaambiwa kwamba no. Wewe kaa kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeleta Yesu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako.
Ndio.
Nimeleta Yesu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa mama mmoja ambaye amesikia sauti ya Yesu akasema leo nitaokoka na nimekubali.
Yes.
Haijalishi mimi nilikuwa mdini ambaye hata nikisimama unasikia kwamba Otieno mwana wa Omolo ako kwa mkutano. Lakini nilikuwa nimekoma huko.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano kama sijaenda nitakatiwa tiketi ili niende.
Hey.
Lakini nilikuwa nimekoma huko. Lakini nilipokutana na Yesu. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaacha dini nikasema dini kaa kando. Nikamwambia kuna Yesu anaweza kuokoa maisha yangu.
Yes.
Kuna Yesu anaweza kusimama nami. Kuna Yesu anaweza kuniinua. Kuna Yesu anaweza kunipa uhai. Mama mmoja ambaye amekubali. Ni nani? Kuna Yesu.
Yes.
Jioni ya leo kuna Yesu.
Yes.
Sisemi uongo, nasema vitu za ukweli.
Yes.
Hey, kuna Yesu anaweza kuokoa.
Ndio.
Victor, nataka urudie Kolosai ili tuombe Mungu na mama moja. Ili tuombe Mungu na kijana moja. Sitaki kupoteza wakati. Sitaki kuenda sana. Nataka kuna mama moja, nataka kuomba Mungu. Na wakati inapofika wakati wa kuomba Mungu, kama umesikia kitu imekugusa, ukimbilie mahali hapa.
Yes.
Hii madhabahu ya Bwana Yesu uko mahali hapa.
Yes.
Hatutangoja altar ili ukuje.
Yes.
Yes, sisi tunaenda na mtu ambaye amekubali.
Yes.
Mtu ambaye ameona maisha yake. Mtu anasema mimi sitashurutishwa.
Yes.
Hatutaki kuweka dini, lakini tumeleta Yesu. Maisha yako itabadilika wakati wewe mwenyewe utakubali.
Amina.
Inasemaje Victor?
Inasema hivi.
Inasema hivi.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu.
Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amina.
Na mimi na wewe tulikufa kwa sababu ya nini?
Makosa yetu.
Kumbe kuna makosa umefanya. Hata ukijiona kwamba wewe ni mtakatifu.
Yes.
Unaenda mbinguni na miguu.
Ndio.
Unasema mimi sitakufa, mimi nitaenda nikitembea. Kuna makosa ilifanyika.
Yes.
Ni makosa gani?
Hey.
Kuna Yesu anaweza kubadilisha hiyo makosa.
Yes.
Oh, liso ndiko kwa maisha yako.
Ndio.
Kuna Yesu anaweza kuinua.
Yes.
Anaweza kubadilisha huyo kijana.
Ndio.
Anaweza kubadilisha huyo mama.
Yes.
Makosa maisha yako. Oh, Bwana malaya. Kama kuna mama moja atakubali Yesu.
Yes.
Kuna makosa imefanyika kwa familia. Kuna makosa imefanyika, sio bure. Hiyo kitu inatendeka sio bure. Kumbe kuna makosa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makosa nani atabadilisha? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo makosa nani atabadilisha?
Yes.
Kama sio Yesu, kama sio Yesu, mwana wa Mungu peke yake ndiye anaweza kubadilisha hiyo makosa ilifanyika.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kumbe kuna makosa kwa maisha yangu.
Yes.
Kumbe kuna makosa kwa maisha yako. Kumbe kuna makosa iliyofanyika.
Yes.
Unapojaribu lakini haiwezi kaendelea. Unapofanya kitu hawezi kafanyika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna makosa imefanyika.
Ndio.
Kijana, kuna makosa.
Yes.
Kijana, kuna makosa.
Yes.
Kijana, kuna makosa.
Ndio.
Kuna vitu Ilifanyika kwenyu.
Yes.
Kuna vitu ilifanyika kwa nyumba.
Ndio.
Kuna vitu mamako alifanya.
Yes.
Kuna vitu ilifanyika kwa ukoo.
Ndio.
Haiwezi ukaendelea.
Yes.
Lakini leo na jioni ya leo, nimeleta Yesu anaweza kubadilisha hiyo makosa iliyofanyika.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna Yesu anaweza kuinua.
Yes.
Kuna Yesu anaweza kubadilisha.
Yes.
Hata kama ni nini.
Yes.
Yesu atabadilisha.
Yes.
Yesu atabadilisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atabadilisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naomba kila mmoja asimame juu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nimeomba kila mmoja asimame juu. Ainue tu mikono. Asonge tu karibu, tunataka kuomba Mungu. Tunapoenda kusoma tu line moja tu line mbili, tunaenda kuomba Mungu kwa mama moja ama kijana moja ambaye dhambi amekita kwa maisha yake.
Yes.
Anaona hajiwezi, lakini kuna Yesu anaenda kubadilisha maisha yake.
Ndio.
Hebu songa tu karibu, hata ukiwa pale kwa wall pale.
Yes.
Hebu songa karibu.
Ndio.
Hata ukiwa barabarani pale.
Yes.
Umesikia vile tunanena?
Ndio.
Oh, jioni ya leo.
Yes.
Usiweke moyo wako ikiwe ngumu.
Yes.
Hebu kubali Yesu.
Yes.
Yesu anaenda kuokoa maisha yako.
Ndio.
Yesu anaenda kuokoa maisha yako.
Yes.
Unapokiri damu ya Yesu.
Ndio.
Unapokiri damu ya Yesu.
Ndio.
Leo maisha yako itabadilika.
Yes. Yes.
Songa tu hapa karibu, nataka watu wakue hapa.
Yes.
Tufunge hii njia kwa sababu ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Tufunge hii njia kwa sababu ya Yesu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufunge hii njia kwa sababu ya Yesu.
Yes. Yes.
Kuna damu iliyomwagika Kalvari kwa sababu ya maisha yako peke yake.
Yes.
Kuna uponyaji kwa Yesu.
Ndio.
Kuna uponyaji kwa Yesu.
Yes.
Kama wewe ni mgonjwa, siku ya leo utaponya. Songa karibu. Nasikia nguvu nyingi kwa Mungu. Victor, inasema nini? Tuombe Mungu wetu. Kwa mama mmoja ambaye amepata kibali, moyo wake anasema siku ya leo, oh, vitu za ukoo yangu, kumbe kuna kitu kibaya ambaye imesumbua maisha yangu, hata najaribu lakini siwezi nikaendelea kwa sababu ya hii.
Yes.
Victor, soma nami.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuivuta ile hati iliyoandikwa ya
Yes. Yes. Alitusamehe makosa yote.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akifanya nini Victor? Hebu sema Victor, soma nami.
Inasema hivi.
Inasema hivi.
Akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuivuta ile hati Yes.
Kidogo kidogo. Anakusamehe makosa
yote.
Haleluya.
Amen.
Sio pastor ndiye anakusamehe.
Yes.
Wewe mwenyewe Mungu ndiye anakusamehe.
Yes.
Alafu anafanya nini?
Akisha kuivuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake.
Amevuta ile
hati
ile iliandikwa kwa maisha yako Bwana Yesu asifiwe.
kutushtaki. Amen.
Kushtaki na wewe.
Yes.
Ili wewe usiendelee. Yesu ametoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama huyu amebaki huru.
Yes.
Kijana huyu amebaki huru.
Ndio.
Kwa sababu yametolewa.
Yes.
Ile ambayo inamzuia.
Yes.
Ili asiendelee.
Yes.
Imetoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu amebaki huru. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inasemaje Victor? Tuombe Mungu wetu.
Ya kutushtaki kwa hukumu zake.
Yes.
Aliyokuwa na uadui kwetu.
Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Uanze kunena na Bwana peke yako, sio mtu anakuwakilisha. Nena tu na Bwana peke yako. Nena tu na Bwana peke yako. Kuna vitu Bwana anaendelea kutenda juu ya maisha yako. Kuna vitu Bwana anaendelea kubadilisha siku ya leo. Kuna dhambi Bwana anaendelea kukusamehe. Yesu anaenda kubadilisha maisha yako. Yesu anaenda kuokoa maisha yako. Hebu inua tu mikono yako juu, ujisalimishe mbele ya Bwana, ukamwambie Jehova, ilishaandikwa kwa maisha yangu siku ya leo. Oh, kuna Yesu anaenda kukusamehe. Neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana. Funga macho yako, funga macho yako, unene na Jehova kwa uchungu. Kile kiliandikwa juu ya maisha yako, kile kiliandikwa juu ya ndoa yako, kile kiliandikwa juu ya familia. Nani atatoa kama sio Yesu? Nani atakuokoa maisha yako ukiwa Kijana, nani atakuokoa? Oh, ukiwa ni mzee, nani atakuokoa? Kuna damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari. Kuna Yesu anaweza kukuokoa. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Yesu anaweza kuinua maisha yako. Hebu jisalimishe tu mbele ya Bwana. Nena na Mungu, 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 nena na Mungu. Sema na Jehova jioni ya leo, sema na Bwana. Oh, sema na Bwana. Kuna Mungu anaenda kubadilisha. Kuna Yesu anaenda kuinua. Kuna Yesu anaenda kusimama. Kuna Yesu anaenda kukupigania. Kuna Yesu anaenda kubadilisha hiyo hali unayopitia. Kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu. Hebu nena tu damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Uite damu ya Yesu. Uite damu ya Yesu. Uite damu ya Yesu. Kuna damu ya Yesu. Kuna damu ya Yesu. Kuna damu ya Yesu. Hebu nena na Jehova. Mwambie Jehova Jireh, unibadilishe, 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 unibadilishe. Bwana anaweza, Bwana anaweza, Bwana anaweza, Bwana anaweza, Yesu anaweza. Inua mikono yako juu, jisalimisha mbele ya Bwana, jisalimishe, mwambie Bwana jambo, mwambie Yesu ndiye anaweza, mwambie Yesu anaweza. Uwanja huu siku ya leo, maroho na kuzimu, milango zote za wachawi, kila madhabahu. Nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana, kuna ukombozi, kuna ukombozi siku ya leo. Jioni ya leo Yesu anakukomboa. Jioni ya leo Yesu anabadilisha. Jioni ya leo Yesu anakuinua. Jioni ya leo Yesu anasimama. Jioni ya leo Yesu anakupigania. Nani anaweza kuokoa? Nani anaweza kubadilisha? Nani anaweza kubadilisha maisha yako? Kuna damu ya Yesu. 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 Hebu sema na Bwana, funga moyo wako. Kuna dhambi, kuna dhambi inakusumbua. Siku ya leo tunaomba damu yako. Damu ya Yesu siku ya leo. Baba, ukaponye, ukaponye watu wako, ukaponye watu wako. Kwa jina la Yesu. Roho na kuzimu, milango zote Bwana, unazifunga siku ya leo. Nani atakuokoa? Nani atakuokoa kijana? Nani atakuokoa mzee? Nani atakuokoa mama? Kama sio damu ya Yesu, kama sio damu ya Yesu, mwenye anaweza ni Yesu. Yesu ndiye anaweza. Yesu anaweza. Yesu anabadilisha. Yesu anaokoa. Yesu ananena na wewe jioni ya leo. Kumbuka maisha yako. Hakuna yule atabadilisha kama sio Yesu. Inua mikono yako juu. Katika hiyo hali, nataka kuambia wewe, kama kuna maumivu uko nayo, oh, kuna damu ya Yesu yuko mahali hapa. Hebu chukua hatua ya imani, ukapiga hatua, ukaingie ndani mahali hapa, ukuje kwa laini hii ili Yesu akuokoe. Ukuje hapa mbele, Yesu abadilishe maisha yako. Ukuje hapa mbele, Yesu asikusamehe dhambi zako. Ukuje hapa mbele ili Yesu akuinue, ili ndoa yako ikasimame. Unajua shida ni yako. Shida sio jirani yako, lakini shida ni yako tu. Wewe unapokubali Yesu, maisha yako itabadilika. Wewe unapokubali Yesu, magonjwa yako itaponya. Kama uko mgonjwa, hebu pita hapa mbele. Inua tu mikono yako juu hivi. Kama uko mgonjwa, kama uko mgonjwa, piga tu hatua ya imani. Kama huyo dada amefanya, amekiri damu ya Yesu, amekiri damu ya Yesu.
Inua mikono yako juu. Kuna mama moja yuko mahali pale, kuna mzee moja yuko mahali pale, kuna kitu inamsumbua, anang'ang'ana lakini hawezi akaenda mbele. Anasema mimi maisha imenikita, siwezi, ninapojaribu siwezi. Hebu songa karibu haraka, kuna Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Kama wewe ni mama ama mzee, kama wewe ni mzee, kama wewe ni kijana, kuna jambo inakusumbua akilini, unasema mimi siwezi. Kuna Yesu anaenda kubadilisha maisha yako. Kuna Yesu anaenda kubadilisha maisha yako. Kuna Yesu anaenda kuokoa. Kuna Yesu anaenda kuokoa. Kuna mama ama kijana, oh, anasema maisha yangu kama sio Yesu siwezi. Kuna damu ya Yesu. Alikusamehe dhambi yako, alikusamehe dhambi zako. Siku ya leo msalabani Yesu alikusamehe. Oh, chukua hatua ya imani, ukakuje mbele ya Bwana, ukamwambia Jehova. Kama uko mahali pale, songa karibu. Nafasi ni yako, nafasi ni yako, nafasi ni yako. Kuna kitu inakusumbua ujui uende ama urudi, lakini kuna Yesu. Hii mkutano ni yako, hii mkutano ni yako, hii mkutano ni yako. Hebu mwambie Bwana jambo, mwambie Jehova Yesu ndiye anaweza yote. Mwambie Jehova Yesu, wewe unabadilisha. Mwambie Jehova Rafa, wewe unaweza. Oh, kuna damu ya Yesu, kuna damu ya Mwana Kondoo, kuna damu ya Mwana Kondoo, kuna damu ya Mwana Kondoo. Yesu anaweza kubadilisha.
Mungu wa uzima,
Neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana.
Wakutamani
Maroho ya kuzimu tumewashika mateka. Nimeita moto wa Yesu, nimeita moto.
Nasikia Roho wa Mungu ananiambia kwamba kuna mama moja, kuna mtu mmoja ambaye maisha yake imedhoofika, amedhoofika sana, lakini kuna Yesu anaweza kuinua maisha yako. Kuna Yesu anaweza kusimama na wewe. Kuna Yesu anaweza kuinua ndoa yako. Kuna Yesu anaweza kubadilisha hiyo hali unayopitia, hiyo kauli umekata ni mbaya siku ya leo, lakini kuna damu ya Yesu iko mahali hapa. Kuna damu ya Yesu yuko mahali hapa. Kuna damu ya Yesu inaweza yote. Hakuna silaha itainuliwa juu yako, hakuna madhabahu itainuliwa juu yako. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani ukuje. Kama wewe uko pale, bado kuna damu ya Yesu, Inua mikono yako juu. Kama kuna kitu inakusumbua, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Ni wakati mzuri, ni wakati mzuri siku ya leo. Oh, maisha yako inaenda kubadilika, maisha yako inaenda kubadilika, maisha yako inaenda kubadilika. Mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana kufungue, mwambie Yesu kufungue, mwambie Yesu kubadilishe, mwambie Yesu kubadilishe, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Bwana aokoe maisha yako, aokoe maisha yako, aokoe maisha yako, aokoe maisha yako. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari, iliyomwagika Kalvari. Kuna Yesu anaweza.
Kuna Yesu anaweza. Jisalimisha mbele ya Bwana, jisalimisha mbele ya Bwana, jisalimisha, ukanene, ukanene na moyo wako, ukanene na moyo wako, umwambie Bwana jambo, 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 umwambie Bwana jambo. Kuna Mungu anabadilisha, kuna Mungu anaweza kukutoa. Oh, kama alinitoa hata wewe utatoka. Ninajua utatoka. Utatoka ndugu yangu, unapokubali Yesu, unaposema damu ya Yesu ilitupatanisha, ilitupatanisha pamoja na Mungu Baba. Ulipatanishwa na Mungu Baba, ulipatanishwa na Mungu Baba, ulipatanishwa na Mungu Baba. Oh, jioni ya leo kila mmoja jisalimishe, kila mmoja jisalimishe, kila mmoja jisalimishe, kila mmoja jisalimishe, kila mmoja jisalimishe. Kila mmoja nene mbele ya Bwana. Nina jambo, nina jambo. Usitabashike, usiangalie mwenzako, usiangalie matatizo yako ni yako. Matatizo yako ni yako. Unapotoka mahali hapa utaenda tu na shida yako. Unapotoka mahali hapa mwenzako atakusaidia, lakini kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu mwana wa Mungu anaweza kubadilisha maisha, anaweza kuokoa kupitia damu ya Yesu, kupitia msalaba. Njia ya msalaba ni upuzi kwa wale wanapotea. Njia ya msalaba ni upuzi. Kujisalimisha kwa Yesu ni furaha kwa Yesu. Kujisalimisha kwa Bwana ni furaha kwa Bwana. Bwana atakukomboa, Bwana atakukomboa, atakukomboa kwa mitego yote ya maadui, yale adui amepanga. Yesu bado anafanya usamilishi. Yesu bado anafanya usamilishi. Yesu bado anafanya usamilishi. Jisalimisha tu, jisalimisha tu. Jisalimisha tu mbele ya Bwana. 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 Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Bwana anaenda kuokoa maisha yako. Kubali tu damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu peke yake ndio anaweza yote. Damu ya Yesu peke yake ndio atakuokoa. Kama sio damu utaenda wapi? Hata uende kwa waganga, hata uende kwa wachawi, lakini hautapona kupitia damu ya Yesu.
Kuna sababu tunakuabudu tukipiga magoti. Oh, kuna sababu tunainua mikono tunakuabudu Bwana, wewe ni Mungu. Kuna sababu tunakulilia tukitoa makamasi, wewe ni Mungu.
Kuna damu ya Yesu.
Popote, hata kama uko njiani unasikia sauti hii, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, asante Mungu mwenye nguvu, unastahili sifa Baba. Wewe ni mwingi wa rehema, mfalme wa ajabu, tunakupenda, tunakuinua. Ninakabidhi watumishi wako mikononi mwako, tenda mema juu ya maisha yao Baba, uonekane ukadhihirike wazi kwamba unaweza kila silaha. Jehova Jireh, Mungu mwenye uwezo, umesema mamlaka zote ni zako Bwana. Kupitia kifo yako tulipata kibali ya kukuwa watoto wako jioni ya leo. Yesu, kuna mama moja amesikia sauti yako Baba, ako na maumivu kwa mwili wake Bwana, nimetangaza uponyaji, nimetangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wacha Roho wa Mungu akatawale, wacha Roho wa Mungu akanene, wacha Roho wa Mungu akadhihirike wazi kwamba wewe Bwana unaweza. Asante Jehova Jireh, asante Mungu mwenye uwezo, asante Jehova El Shaddai kwa kututembelea mahali hapa. Nimesikia, nimeona Bwana, Bwana ukitembelea ukumbi hii, nimesema ni asante Jehova, asante kwa sababu umetutawala, umetuongoza, mfalme wa ajabu. Damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari, Yesu ikanene mema, ikatamalaki, mfalme wa ajabu, ikadhihirike wazi kwamba unaweza Baba, ukaonekana. Asante Jehova Jireh kwa sababu umetawala. Kwa jina lako Yesu Kristo Bwana nimeomba nikiamini.
Amen.
Simama tu hapo hapo, simama tu hapo hapo, tunataka kumsifu Bwana. Wacha nimkaribishe Bishop akuje akaombe pamoja na wewe, kwa sababu ako katikati yetu hapa, akatubariki kwa sababu jioni ya leo Mungu amempa kibali, amekuwa pamoja nasi. Bishop, karibu sana ukatuombee. Piga makofi mazuri wakati bishop wetu anapanda, akiwaombea watumishi wa Mungu, akiwabariki watumishi wa Mungu, akitamka jambo ya baraka, akitamka uponyaji, akitamka maeneo hii akapone, mwenye shamba hii akabarikiwe, wale majirani ya maeneo
Damu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Naziondoa, nazivunja, naziharibu katika jina la Yesu. Fanya sana, weka wakfu mikononi mwako Baba, walinde, wapiganie, waongoze, wasaidie Bwana. Tazama damu ya tatu wanaenda kufanya mtihani wa end year, kuwa pamoja nao Baba, ikiwa utawapeleka uwarudishe salama, sifa na utukufu zitakurudia wewe.